Pamoja? Narejelea, inaweza ikatumiwa na Mungu ama ikatumiwa na shetani, kwa maana ndoto ni mlango, na kwa sababu hatujafundishwa, hatuna ujuzi sana kwa masuala ya ndoto, mara nyingi tumeziota ndoto zikatuathiri, na mara nyingi Mungu amenena nasi kwa ndoto hatukutambua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitakuja kufundisha sana kuhusu vile Mungu huzungumza kwa ndoto. Leo najua watu wengi, kwa sababu tuko kwenye hali ya ukombozi wa kimadhabahu, basi nataka niende kwenye eneo lako. Kuna ndoto karibu aina 5, 6, 7. Nafikiria ni changamoto ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndoto wewe umesoma, umemaliza, unafanya kazi, lakini unajikuta unaota ukiwa primary. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ushawahi ota ndoto kama hii, na kama haiko hujawahi ota basi shukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto nyingine ni ndoto unaofukuzwa pengine na nyoka na vitu vya kutishatisha, hasa nyoka. Ndoto nyingine unajikuta saa zote unaota uko kwenu, kama wewe ni Mkisii uko Voi, lakini saa zote unaota uko Kisii, unalima, yaani wewe saa zote uko nyumbani unachoma mahindi, yaani saa zote uko nyumbani. Kama Mungu atanisaidia nitakupatia kuzitafsiri kupitia kwa neno, na kesho upate, oh pastor, jana niliota ndoto. Inakufundisha ndio uweze kuzitafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Maana huwa naogopa sana kufundisha ndoto, maana watu watakusumbua na ndoto. Oh, kaonena la loda. Hey, haleluya. Lala nikiota. Sasa wewe tutakuwa tunafanya kazi ya kutafsiri ndoto. Si nikufundisha uwe na ujuzi, ujue kuzitafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndoto huwa ni mlango. Mlango huu ni mlango ambayo Roho wa Mungu anaweza katumia ama roho wa shetani anaweza katumia. Na wacha nikwambie, kuwa mwangalifu katika swala la ndoto. Ndoto linaweza funga maisha yako. Kuna wakati hapa tumefanya deliverance, unauliza tu pepo lijaje, tulipitia kwenye ndoto, tulikuja tukaingia kwenye, tukipitia kwenye, yani walipata mlango wakaingia. Na kutoka siku hiyo ndoto uliyoiota imeleta madhara kwako. Na kuna ndoto zingine unaweza ziota za kusababisha kuishi kwenye mateso. Sawa? Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, muda wetu nauangalia sana. Unajua mimi niliwaambia mimi ni muda mhubiri wa muda wa saa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ukilala mwili wako huwa umelala, ila roho yako inaweza kutumika. Ndoto ni matokeo ya kiroho ama katika ulimwengu wa roho. Ndoto ni matokeo ya kiroho katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, ukiota ndoto ya kishetani unastahili kufanya nini? Tuko pamoja?
Amen.
Ndoto za kishetani nafikiri mnazijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unastahili kufanya nini? Tutajifundisha hapa. Hebu tuone mfano wa ndoto zinazotesa watu. Leo tutaona ndoto chache kidogo. Kama Mungu atatujalia, basi nikiwa nitapata neema ya kuendelea na somo hili, basi tutaendelea kujifundisha sana. Lakini kama vile ninavyoona, wiki ijayo, Jumapili ijayo, pengine tutakuwa na ibada ya wazee na wazee watatuongoza vipindi vyote. Kwa hivyo tutafundishana wakati mwingine. Kwa hivyo tayari nishakupatia tangazo Steve, wale mko hapa, wale wamechelewa mnikumbushe, yani tuwakumbushe. Bwana Yesu asifiwe. Tuone mfano ya ndoto zinazotesa watu, lakini tutaona ndoto chache kwa leo. Namba 1, ndoto ya kwanza. Ukiota ndoto unafungwa ama unafukuzwa na nyoka, ama ukaote Umeota unaumwa na nyoka, hiyo ni vita vikali kwako. Nyoka ni kiumbe kilicholaniwa. Tuko pamoja? Ukiota unafukuzwa na nyoka, ama ujikute umeota umeumwa na nyoka, na baadaye ukaja ukagundua kwamba ni ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ndoto. Kama umeumwa na nyoka, hiyo ni ndoto yatakana uishughulikie upesi kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto hiyo haiombewagi. Hiyo ndoto mtu huchukua sadaka na kwenda nayo ili sumu iliyoingia kwenye mwili wake itoke ama iuliwe kwa neno na pumzi ya Mungu ama kwa njia ya Roho Mtakatifu. Sawa? Watu wengi maisha yao yameharibika kwa sababu walipoota ndoto ya design hii, aliamka tu na kukemea, Baba, katika jina la Yesu Bwana Yesu asifiwe. Nisikize nikwambie, ukiwa mahali umetupwa chini, hauwezi kujitoa kwa mbinu yoyote, ila mtu mwingine aliye juu ndio ana uwezo wa kukutoa, akutupie kamba ama akuchukishie ngazi upande. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndoto unaweza zikanusha wewe mwenyewe na kuna zingine huwezi kanusha, zinahitaji mpako mafuta akutamkie na sadaka ya kuondoa sumu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka jana niliwapatia mfano wa dada mmoja. Huyu dada alikuwa anafukuzwa na ng'ombe, na ile ng'ombe ilikuwa tu kama hiyo mbogo ama nyati nyeusi kubwa, kitu cheusi kubwa, yaliyo inaonyesha ni kishetani. Na akakimbia akakimbia, na ile ng'ombe inakuja na nguvu nyingi sana, na kama hasira ya kuua, na ni kama inakimbia, ni zito, lakini imekuwa nyepesi kwa sababu imeona chakula ama imeona kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu yule alikimbia akafika kwenye mto, na aliporuka ule mto tu, kile kitu kilimdunga ni mwiba, na kutoka pale akaamka. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi kuna ndoto unaweza jikuta pengine unaanguka ama uko kwenye mlima ama kwenye kitagaa, na sasa ile pengine unataka kuanguka, unashtuka, hey, roho inapiga, unasema hai, kumbe ni ndoto. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa yule dada alipokimbia akaruka mahali aliangukia akadungwa na nini? Na mwiba. Kuamka tu katika mwiba akagundua, kumbe nilikuwa ni mwiba umenidunga, kumbe nilikuwa ni ndoto. Lakini alisikia maumivu, na asubuhi alipoamka ilikuwa kama kawaida. Kani jana ulala vizuri, hata sijui nimeamka tu, haezi elezea ni ndoto. Nimeamka tu najikuta huu mguu sijui una nini. Akaendelea wiki, akaendelea mwezi, akaendelea miezi mbili, akaendelea miezi tatu, akaendelea miezi sita, akaendelea mwaka mzima. Na akawa sasa ana jeraha alilolipata kupitia ndoto zaidi ya miaka 2. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuwa na maswali ya kujiuliza, mbona nina jeraha la muda mrefu na lilikuja kupitia ndoto, sikupata ajali, na jeraha lenyewe linakaa kama jeraha la mtu aliyepata ajali, lakini sasa lilipitia kwenye ndoto. Kuna ndoto zinaweza sababisha zikaathiri maisha yako. Ndoto ya kudungwa na kisu, na unasikia umedungwa, ukiamka asubuhi, hey, kumbe ni ndoto. Lakini kuna kitu unakihisi ndani yako. Hiyo ndoto kama hiyo haiombewi, hiyo unachukua sadaka, sadaka ya kuokoa maisha yako, na si sadaka tu ya 50.
Inaweza kukugharimu, inaweza kusababisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto kama zile, mwisho unakuja sikia mtu, oh, unaenda unakuwa mgonjwa, unapimwa, ai, uko na kansa, oh, uko na hii, oh, sijui figo zimekufa. Kwa nini? Uliota ndoto na ukadharau. Kazi tu ni kuamka katika jina la Yesu, nimekataa, nimekataa. Ziko ndoto za kukataa, lakini ziko ndoto ukiota unapigwa na watu kama mwizi, kama mawe, unapigwa na watu wengi, mob justice. Haleluya! Hizo si ndoto za wewe kwenda kuomba na kukanusha katika jina la Yesu, nimevunja, nimewafunga, kwanza nimemwona mama Pauline akinikanyaga. Hata saa ingine unaanza kumtungia mtu mchawi ambaye kumbe hana uchawi, ni shetani alivaa tu vazi lake. Tuko pamoja? Kuna watu wanakwambia mimi nilimwona fulani kwa ndoto akinikujia na kisu kabisa. Huyo fulani anakuja na kisu. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima ujue ziko ndoto usipokuwa na ufahamu zitayagharimu maisha. Tuko pamoja? Mpaka sasa unanipata jamani? Kama unanipata fanya fanya hivi. Haleluya. Najua nataka kufundisha polepole ili uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiota ndoto, hebu nisome kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 3. Haleluya. Mwanzo 3:14 na 15. Mistari miwili tu. Genesis.
Amen. Mwanzo 3:14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Ati hebu rejelea tena. Bwana Mungu
Bwana Mungu akamwambia nyoka,
akamwambia nyoka,
kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote.
Sikia. Sasa huyu nyoka, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya haya. Kazi ya nyoka ni kufanya vitu visivyo vizuri. Nyoka anaakilisha ufalme wa giza, ufalme wa shetani. Lile joka la zamani liitwalo Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu. Kazi yake ni kudanganya, kazi yake ni kuharibu maisha ya watu. Na ndiposa maandiko anasema, akamwambia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hivi, umelaaniwa wewe na umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote, kuliko wanyama wote. Nyoka amelaaniwa kuliko wanyama wote. Sasa huyu nyoka ukimpata kwenye maisha yako, jua amekuja kuharibu. Ukimpata kwenye ndoto zako, yeye ni mharibifu. Yeye hataki kitu kizuri kitokee kwako, kwa maana yeye si wa baraka, yeye amelaniwa. Kwa hivyo kilicholaniwa kama kitakuwa na ushirika na wewe. Kuna watu hakuna ndoto anaota hata siku moja nzuri, kila ndoto yake lazima nyoka awe. Oh, mara nafukuzwa na nyoka, mara naamka nyoka imenimeza, nimebaki kichwa tu. Nyoka imekumeza, umebaki kichwa. Yaani unajikuta uko ndani ya nyoka. Yaani maisha yako yamemezwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndoto kama hizo, ujikute umemezwa na nyoka, umemezwa na nyoka, mpaka imefika bado kichwa tu, hafu unashtuka. Lakini unasikia mwili ni kama bado uko ndani ya gunia. Hizo sio ndoto za wewe kuamka na kukemea tu katika jina la. Hizo ni ndoto hatari, na ukiendelea nazo zitakuangamiza. Maana shetani alikuja kuua, kuchinja, kuharibu na kuangamiza. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Mstari unaofuata dada.
15.
5, endelea.
Nami nitaweka adui kati yako na huyo mwanamke.
Hebu tulikuwa tujamalizia pale.
14.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Endelea.
Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Unasikia, siku zote za maisha yake nyoka alilaaniwa. Kwa hiyo kilicholaaniwa kinapojitokeza kwenye maisha yako, kilicholaaniwa kinapojitokeza kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, eh? Saa ingine unaota mzee wako amezingirwa na nyoka. Hiyo ni vita vya kiroho. Sema natambua vita vya kiroho. Ongea kwa ujasiri, natambua vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kama hatuna ujuzi wa kukabiliana na vita vya kiroho na madhabahu, tutaishi tukiteseka. Lakini sisi si watu wa kuteseka, sisi ni watu wa kushinda. Hata usiposema amini pia ni sawa, maana bado hujaelewa nafikiria. Ukielewa ungesema amina. Bwana Yesu asifiwe. 15 dada 15.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
Sikia, Mungu anasema nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke
na kati ya uzao wako na uzao wake.
Sisi ndio uzao wa mwanamke. Kila mtu unayemwona ametoka ndani ya mwanamke, iwe ni mwanamke ametoka ndani ya mwanamke, iwe ni mwanamume ametoka ndani ya mwanamke. Sasa Mungu anamwambia nitaweka uadui kati yako na uzao, kizazi, kizazi cha mwanamke, kizazi hata kizazi, bado kitakabiliana na adui anayeitwa nyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Na huo utakuponda kichwa,
Na huo uzao utakuponda kichwa. Kazi yako ni kuponda kichwa cha shetani. Kwa nini wachawi wakati tunafanya deliverance anatembea, eh? Wakati juzi tulifanya deliverance, mama mmoja anasema nyoka yangu, niko na nyoka sijui inaitwa Saturn. Mnaweza kumbuka nyinyi mlikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho tulipokemea namuuliza yuko wapi, anasema hata sijui ameenda wapi, amepotea hata sasa. Kwa nini wachawi wanafanya kazi na nyoka? Kwa nini wachawi wana nyoka zao? Hata unakuta ni mama mzee, lakini ananyonyesha nyoka, yani anainyonyesha kabisa, mpaka nyoka zingine zinanona, mpaka zinakuwa na madevu. Bwana Yesu asifiwe. Anafuga nyoka kwa nyumba. Kuna wachawi yani wanafugaga nyoka. Ukiona mchawi anafuga nyoka, ujue uchawi wake ni wa kutoka kuzimu direct. Maana Biblia ukisoma katika pale Ufunuo 12 utasikia ati shetani naye akatupwa na lile joka la zamani liitwalo shetani na liitwalo Ibilisi na shetani. Ibilisi nyoka, nyoka wa zamani audanganyaye ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mchawi, ili uchawi wake ufaulu vizuri na aweze kuroga na kuharibu maisha ya watu vizuri, lazima awe na nyoka. Ndiposa anatuma roho ya nyoka kwenye watoto wako, anatuma roho ya nyoka kwenye maisha yako. Maisha yako ikitumiwa roho ya nyoka, ndoto zako zote, ukiona wewe uko kwa ibada na unaota tu ndoto za nyoka, unaota ndoto za nyoka, tafuta sadaka unione haraka sana, maana uliona kama ni mazoea, lakini zitafanya hakuna mahali unaenda. Tuko pamoja? Wacha tuende kwa haraka kwa ajili ya nimesema nazungumza kama mambo 5 6, lakini sioni. Kiongea hata mawili utanikubali tu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ulimaliza 15?
Bado.
Ah, malizia 15.
Huo utauponda kichwa,
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao. Endelea. Na
kati ya uzao wako na uzao wake.
Ndio.
Huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino.
Na wewe utamponda kisigino. Unajua maana ya kisigino? Kisigino ni kitu cha maana sana katika maisha. Kisigino ndio kimenifanya mimi nisimame. Kisigino ni kama msingi wa mtu. Kwa hiyo utamponda kisigino, maana kisigino Pondwa, jengo likiharibiwa msingi. Biblia inasema katika Zaburi 11 mstari wa 5, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kisigino ndiyo msingi. Kisigino ndio inafanya mtu anasimama. Kisigino kikiliwa mtu hawezi tembea wala hana stamina, kwa sababu kisigino ndio kimeshikilia nguvu ya wewe kusimama, nguvu ya kukimbia, nguvu ya kutembea. Sasa Biblia inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo uzao wa mwanamke, naye huyo mtu ambaye ni uzao wa mwanamke atakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Ndiposa ukiona nyoka barikiwa. Kwa ajili ya wakati tunaenda sehemu ya pili, yani sehemu ya pili. Sehemu ya pili hiyo tumeongea ni ya kwanza. Sehemu ya pili, ukiota ndoto uko ndani ya shimo, ni kifungo, uko kifungoni, hapo hautatoka mpaka mtu akutoe. Yaani unaota uko ndani ya shimo, kazi yako ni kulia pale ndani. Nito. Alafu ghafla unasikia kama umeamka. Hey. Na bado hata kama umeamka haujatoka ndani ya lile shimo. Bwana Yesu asifiwe. Unaota uko ndani ya shimo liko ndefu. Hebu fungua kitabu cha Yeremia 38 uone mstari unaofuata. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 6 peke yake. Yeremia
Amen.
38:6.
Yeremia 38:6. Basi wakamtwaa Yeremia wakamtupa katika shimo la Malkiya mwana wa mfalme.
Wakamtoa Yeremia wakamtupa katika shimo la Basi wakamtoa Yeremia wakamtupa katika shimo la Malkiya mwana wa mfalme.
Malkiya.
Haleluya.
Amen.
Ehe, ni nini?
Lililo katika uwanda wa walinzi.
Uwanda lililo katika uwanda wa walinzi. Endelea.
Wakamshusha kwa kamba.
Wakamshusha kwa kamba.
Na mle shimoni hakuwa na maji ila matope tu.
Ehe.
Naye Yeremia akazama katika matope hayo.
Unasikia? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakamshusha Yeremia katika shimo, na lile shimo halikuwa na maji, lilikuwa ni matope. Katika shimo la Malkiya. Malkiya ni mtawala. Bwana Yesu asifiwe. Malkia wa Sheba. Malkia ni mtawala. Kwa lile shimo atakutawala. Wewe ni mfungwa, wewe ni mtumwa, maisha yako yanateleza, yako ndani ya shimo. Mtu aliye ndani ya shimo hawezi jitoa, lazima apate mtu wa kumtoa. Au chanielewa? Mtu aliye ndani ya shimo hawezi akajitoa mpaka apate mtu wa kumtoa. Tuko pamoja? Hizo ni ndoto hatari na ni ndoto zimefunga maisha ya watu wa Mungu, maana hawana ufahamu katika masuala ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya shimo, ukiota ndani ya shimo uko wewe uko kwenye kifungo cha mateso. Ukiota ndoto uko ndani ya shimo, ni kifungo, uko kifungoni, hapo hautatoka mpaka mtu akutoe, mpaka mtu akutoe, mpaka mtu akusaidie. Ndiposa asubuhi ya leo umekuja ukasaidiwe katika neno la Bwana, ukapate hekima, ukapate ujuzi, ukapate nguvu, ukapate uweza wa kutoka na ukawe huru kweli kweli katika jina la Yesu. Hiyo amen imechoka sana. Nasema uwe huru katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Uwe huru. Hebu soma hiyo 38:6. Sikiza vile nasema.
Basi wakamtwaa Yeremia Wakamtupa katika shimo la Malkiya mwana wa mfalme.
Wakamtwaa Yeremia wakamtupa katika nini? Shimo la Malkiya mwana wa mfalme. Ni mfalme gani? Malkiya ni queen. Huyu queen anatawala. Queen ambaye anakutawala ukiwa katika hilo shimo, na ndani ya hilo shimo Biblia inasema kuna walinzi. Haleluya. Kuna, hebu soma, malizia.
Basi wakamtoa Yeremia wakamtupa katika shimo la Malkiya mwana wa mfalme lililo katika uwanda wa walinzi, wakamshusha kwa kamba.
Endelea. Wakamshusha kwa kamba, na mle shimoni hapakuwa na maji ila matope tu.
Na mle shimoni hakukuwa na maji ila matope tu. Naye Yeremia akazama katika matope hayo.
Maisha yako inazama tu, maisha yako inazama tu. Kila ufanyapo hauinuki, unazama tu. Kila uking'ang'ana hauinuki, unazama tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Yeremia cha Zaburi 40, Biblia inasema Daudi akasema, ndipo nilipokuwa katika shimo la utelezi nalimwita Bwana. Alipokuwa ndani ya shimo, nataka nikuambie, ukiwa ndani ya shimo lazima Bwana alete msaada wa wewe kutoka. Bila msaada wa Bwana hauwezi toka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaninamia, akakisikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akanisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Toka shimo la utelezi. Daudi anasema nalimngoja Bwana, nalimwita Bwana. Kuna mahali ukiwa ndani ya shimo la utelezi hauwezi ukajitoa, ni mpaka Bwana akusaidie vile utatoka. Na leo nimekuja nikusaidie vile unaweza toka ndani ya hilo shimo ambalo wamekuweka ndani. Haleluya! Kuna mashimo ukikaa ndani, mpendwa, unaweza kaa hapo mpaka uzeeke. Kuna vitu unaotaka na upati mpaka unaondoka duniani, hata baiskeli hujawahi peleka. Bike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo nataka useme, natangaza, nakataa kwa jina la Yesu. Ati nakataa. Sema nakataa. Nikwambia vitu vingine vinakataliwa kwa nguvu mpaka ulimwengu wa roho inajua huyu amekataa kweli. Ako very serious. Haleluya. Soma hiyo 40 stanza moja.
Nalimngoja Bwana kwa saburi, nalimngoja Bwana kwa saburi,
Anza vizuri. Nalimngoja Bwana kwa zaburi,
akaniinamia akakisikia kilio changu.
akaniinamia. Maana kumwinamia amemsikia. Nataka nitangaze, baada ya mafundisho haya kuna mambo Bwana anaenda kukusikia. Kuna hali umelia anaenda kukusikia, na hiyo hali inaenda kuondolewa. Na sasa ndio wakati wa hali yako kuondolewa. Kama ni wewe, shauri yeah. Kuna hali lazima ikakusikia.
Akanipandisha toka shimo la uharibifu,
Akanipandisha kwenye shimo la utelezi, mahali nilitupwa.
toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu.
Mwamba usiotingishika, mwamba usiotetemeka, mwamba imara. Ukaanze kuona vile ulikuwa hujaona. Kuna vitu unaweza ngojea ukiwa kwa shimo, mpendwa, lakini leo hii mafundisho ni ya kukulifti kutoka katika shimo na kukuweka kwenye mwamba katika jina la Yesu. Mwamba imara, kwako nitajificha, kwako nitaimba wimbo mpya. Ukiwa juu ya mwamba utaimba wimbo mpya. Ukiwa juu ya mwamba utaota ndoto nzuri. Ukiwa juu ya mwamba utaona maono. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa juu ya mwamba kuna vitu utaanza kuona.
Kuna mambo utaona. Asifiwe Yesu.
Amen.
Ulimaliza hiyo?
Akaziimarisha hatua zangu.
Akaziimarisha hatua zangu, yani zikaimarishwa sasa, zimekuwa thabiti. Miguu yako ikaimarishwa kwenye mafanikio katika jina la Yesu. Nasema miguu yako ikaimarishwe kwenye mafanikio katika jina la Yesu. Bwana akaondoe miguu yako kwenye mateso, akalete miguu yako kwenye faraja. Natangaza na mtu atafarijiwa. Natangaza na mtu atafarijiwa. Pokea faraja. Kama ni wewe, chukua faraja. Mungu akaimarishe miguu yako. Ndoto ya ngapi? Tunaenda ndoto ya ngapi? Ya tatu, eh? Twende ndoto ya tatu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndoto ukiota ndoto wewe saa zote uko kijijini kwenu, ujue kuna madhabahu iko kijijini imekonektiwa na wewe, vivyo wewe usitawe. Kwa hivyo wewe mahali pa kigeni uko kusitawi ni nguvu, ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mahali pa kigeni, kwa mfano kwenu ni Kakamega, Bungoma, lakini uko Voi na kila wakati unajiota uko kule kwenu mashambani. Hebu niangalie katika jina la Yesu. Saa zote unajiota uko kule kwenu mashambani, kule Kakamega, kule Kisumu, kule Wingo. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kuna nafsi yako imekamatwa kule. Kwa hivyo ukilala, nimekwambia ndoto, mwili ukilala, nimekwambia ndoto ni lango. Roho wa Mungu anaweza tumia, roho wa shetani anaweza tumia. Kwa hivyo ukilala, wewe umelala, lakini kiroho umepelekwa nyumbani, kiroho umepelekwa mahali, kiroho umeingizwa kwenye shimo, kiroho umepandishwa kwenye mlima, hata ni kamba ndogo unashikilia, na ukiangalia chini ni hatari. Unalia, unalia, alafu unashtuka. Oh, nilikuwa naota. Ni ndoto, nipatie maji nikunywe. Roho inataka kutoka kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ukiota huko kijijini kwenu, hata ukinunua shamba unaweza ukazui ikawa yani ni shamba ya mizozo, maana kiroho wewe si wa hapa. Huwezi, ukiwa unaota huko kijijini ni ngumu sana kumiliki Voi. Yaani saa zote uko Kisii, uko Bungoma, uko. Jina la Bwana libarikiwe. Kununua shamba Voi Mombasa kwenye bichi ni ngumu. Na hata ukinunua shamba hilo laweza kuwa na makesi likuhangaishe mpaka likufanye uwe maskini. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona hata wewe uko na shamba umenunua na ina makesi, ina makesi, tambua leo hiyo ardhi inakukataa. Na ili ardhi hiyo ikukubali, tafuta Pastor Msangi na ukuje na sadaka.
Amen.
Sika sadaka, sadaka. Ili tukudai utolewe kule uweze kumiliki mahali unakaa katika jina la Yesu. Ukimiliki unaweza shangaa sana, yule mtu aseme tu, nimeamua hiyo shamba nimeachana nalo. Wewe mama jenga, wewe mzee jenga. Lakini bila hiyo unaweza kusikia kila siku umeitwa kwa mtu wa mtaa, ukienda ni 500 imeenda, wiki next week inakuja ni 1000 imeenda, hiyo nyingine inakuja ni mpaka unachoka, unasema naiachilia. Kwa nini? Spirit, kiroho, wewe haustahili kumiliki. Na ukicheza hata kazi inaisha, unarudi kiroho. Hata kama umeolewa na unajikuta huko kijijini, hatari. Anytime unaweza achana na huyo mzee ili urudi wapi? Maana kijiji na kuita. Ni kama unielewelewe. Haleluya!
Ndoto unaota uko nyumbani unateka maji na wasichana wale mlikuwa mnacheza zamani, na wewe ni mama uko na watoto kadhaa. Unaota, hey, mgoe dada, mgoe tucheze papaja kwanza, mko pale kwa mtu ndio mbebe maji. Alafu naamka ndio unashtuka haya. Yaani unakuta ile mambo ya zamani, mnashikana kingarua, mnaenda kulima shamba ya nani, mkiwa wasichana wadogo wadogo na mmevaa videmu vyenu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ziko ndoto lazima zikavunjwe katika jina la Yesu, maana zinaweza kuweka maisha yako kwenye utumwa. Hata ukifanya biashara ufanikiwe. Sasa ukiwa hauna ufahamu kama huu, unaanza sema, oh, mimi naona kwamba wachawi wamekuwa wengi, wachawi kuna mama huwa anionee vizuri, hata aliniambia nikifungua biashara sitawahi uza, na kweli wasiuzaji, watu wanakuja wanapita naenda kwake. Yule mama hata hawezi kukulani, anakulani kupitia na channel anapewa, anaambiwa huyu si wa hapa, mlani atalanika. Haleluya.
Amen.
Hata yule mchawi wa kubahatisha tu unajua, yani anasema mimi sijui niroge nani, lakini ngoja nitupe tu ile kombora mali nitaanguka. Basi hata asiyekujua anaanguka kwako, wasikie kitu ta, hey, hey. Kutoka hapo yani unasikia kitu kizito, pastor, kuna kitu nikisikia kizito, kumbe wewe ulipigwa tu na mchawi wa kubahatisha. Sio alipoota ndoto anafukuzwa na ng'ombe, akakimbia, ng'ombe inakuja kama mbogo na hasira. Dada akakimbia akafika kwa mto wa maji, akaruka mto, kuruka akadungwa na mwiba, akiangalia hata ile nini ikamwangalia kidogo, akashtuka. Lakini kuamka asubuhi, wanaenda kunywa chai, watu wanamuuliza una nini? Hata sijui nilala vizuri. Haelezi, niliota ndoto nimedungwa na mwiba. Yeye sasa nilala tu vizuri, nasikia leo mguu Unaenda wiki moja, unaenda mwezi mmoja, unaenda miezi mbili, miezi tatu, miezi sita, mwaka. Baada ya 2 years, dada, hii ajali ilikupata wapi? Shetani hataki aongee. Kesi hiyo unamwambia, dada, hebu niambie tatizo hili. Nakwambia ni ndoto. Mimi niliota nafukuzwa na ng'ombe, niliporuka mto nikadungwa na mwiba. Toka siku hiyo hii mguu. Na unafikiri ni ndoto tu, lakini inaozesha mguu. Wewe unanifikiria nini? Hiyo haitoki na hiyo kukanseli yako. Hiyo inatoka na offering. Mwambie mwenzako sadaka. Si sadaka, sadaka. Eleza mtu sadaka. Maana ngoja nikwambie, aliyetuma hilo kombora kuja kwako kiroho lilitumwa, halikuja lenyewe. Elewa, ilifanya nini? Ilitumwa kiroho kwenye ndoto. Mapepo wanauliza, nataka nimalize ule, tutamaliza kwa jinsi gani? Mwingine anasema niko na idea. Toa idea yako. Si unajua kuna mfalme Mungu alikuwa anauliza, hebu hiyo ni Mungu anauliza. Huyu mtu amekwenda kinyume cha njia zangu, nimfanye nini? Pepo mmoja akasikia akasema nitume mimi. Mungu akamuuliza pepo, nikutume kwa jinsi gani? Nitaenda niingie katika vinywa vya nabii wake, mimi nitabiri uongo ili aende vitani apigwe uwao, kwisha story yake. Mungu akamwambia, nimekupa ruhusa, nenda. Yule wakati anaenda vitani, manabii wakaita manabii. Manabii, nitabirieni mniambie safari. Manabii wakaanza, ukienda vitani Bwana anasema utashinda. Kumbe ni pepo za uongo. Sometimes ndiposa nataka nikwambie, kila unabii uweze kupima. Hata si mtu anakuja na kusalimia, hey, brother Jimmy, mimi nakuona mpaka kwenu Kaimosi. Unafika Kaimosi, unashuka, unachukua hii njia ya kuingia Chavalaki. Ukiingia Chavakati, sijui Chavakati, Chavakali, unakwenda Chavakali, unaacha kushoto, unachukua njia ya Kaimosi. Unamwambia Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikuona unabii kama huo Yesu akipeana direction. Hizo nabii ziko sasa, na hizo ni nabii za kiuganga za kuteka watu fikra na fahamu. Sasa ukiamua unaanza, huyu ni mtumishi wa kweli, ameniambia mambo yangu yote. Yesu alikutana na yule mama akamwambia, ungejua nani akuomba maji ungemwomba yeye. Akamuuliza, kwani wewe nabii? Akamwambia yeye.
Basi si unipatie hayo maji. Siwezi mpaka uwe na bwana. Sina bwana, nasema ukweli, hata yule ulio ndani si wako. Kwani wewe ni nabii? Nendeni, njooni muone mtu aliyeniambia mambo yangu hivi. Lakini sio mambo ya kiuganga uganga. Ukifika kwenye kuna ng'ombe nyeusi. Hiyo ng'ombe inaitwa maskini maskini. Asubuhi shetani anakuweza kwa sababu ya kukosa maarifa ya neno la Mungu. Maana hata mimi kwenye maisha yangu sihitaji sana nijue mambo yangu, nahitaji kujua mambo ya Jehova. Nahitaji kujua kile plani Mungu alionayo. Mimi unabii, wacha nikwambie, unabii ambao utakusaidia ni mtu anakuambia Mungu ananiambia dada, mwaka hii ukifanya ABCD anaenda kukuinua viwango, anakupeleka viwango. Naona vitu mzuri, naona ukiolewa, naona sio mambo nikueleze mchawi ana kuna sasa nitakusaidia nini? Na watu wa leo hiyo ndio wanapenda. Utakuta mahali wanatabiriwa mpaka wanajaa mpaka wanakanyagana. Na kumbe huyu anaona ukifika mambo yako yo. Sasa hata mambo yangu itanisaidia nini? Mimi nahitaji kumjua Yesu. Nahitaji kukua ndani ya Kristo. Nahitaji neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ni tatu eh? Bwana Yesu asifiwe. Hata ukinunua shamba, shamba inakukata. Hebu fungua Marko 8 kwa ajili ya wakati wetu. Ai jamani, nitafundisha moja tu, zingine tutazifundisha wakati mwingine.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nifundishe moja tu, sijui ya mwisho. Huko hapo kwenye Marko.
Amen.
Marko ngapi? Marko 8.
Amen.
Haya, nisomee 20. Soma 22 to 26. Soma hicho kisa tu tukione chote.
Amen. Wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse.
Aha.
Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho.
Aha. Ehe. Akamchukua yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji. Huyu watu waliweza, kuna vitu unaweza sikiza, kuna mambo unaweza kuona mtu anapitia, wewe unaombea shida. Baba, katika jina la Yesu naombea upofu, naombea sijui nini, naombea kuoa, naombea. Kumbe matatizo yake yanatokana na kijiji. Sasa hao watu wakamleta mtu kwa Yesu ili amwekelee mikono, anamwambia Bwana, mtu wetu atakaone. Lakini Biblia inaanza anza hapo dada 22, hebu sikia.
Wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse.
Walipofika Bethsaida, endelea. Unaona, kuna vile watu wanaona. Hivi ni watu wanavyoona, lakini Yesu anaona tofauti na watu hao. Ni kama unielewe. Kuna matatizo unapitia, kuna vile watu wanaona, lakini Yesu, ukija kwa Yesu anaona tofauti na vile watu wanaona. Sasa watu wameona tatizo la mtu huyu ni upofu, lakini Yesu haoni upofu. Yesu anaona problem ni kijiji. Endelea.
Akamshika mkono yule kipofu,
Walipomletea Yesu, Yesu akamshika mkono yule kipofu,
akamchukua nje ya kijiji,
akamchukua nje ya kijiji. Endelea.
akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu?
Endelea, endelea. Endelea.
Akatazama juu.
Baada ya kutoka kwenye kijiji, sasa anaanza kufunguka mawazo polepole. Akaulizwa, kuna something unaona? Anasema ya nao. Sasa anaanza kuona watu kama miti wakienda. Jesus akajua anahitajika aguswe mara ya pili. Hallelujah.
Amen.
Touch me once more, Lord. Niguse tena Bwana. Aha.
24.
Endelea.
Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda.
Aha. Aha. Endelea.
Ndipo akaweka tena mikono yake.
Ndipo Bwana Yesu akaweka once more. Ehe.
Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi.
Endelea. Ehe. Ehe. Alafu
Akampeleka nyumbani kwake, akasema,
ehe, akasema, sikia, Yesu akasema,
Kijijini usiingie.
Hata kijijini usirudi tena. Akachukua kispiritual, akamtoa kwa kijiji, akampeleka, akamfiksi katika nyumba yake, akamwambia the problem yako you cannot see because wewe uko ndani ya kijiji, lazima utolewe ndani ya kijiji ili ukapate kuona, ndio ukaanze kuona. Kuna watu wamefungwa hawawezi wakaoa, maana bado ikafunguliwe. Kuna macho lazima ikafunguliwe, ukaanze kuona. Ukianza kuona sema haleluya, macho yako yakaone yale Mungu amekuandalia, yale Mungu amekuitia, macho yako yakaone, macho yako yakaone. Kama ni wewe shauri yeah. Kuna macho ukiwa kijijini, yani uko hapa Voi, lakini saa zote unaota uko kwenu, huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huko huko Baringo, huko huko wewe unachuma majani ya chai every day. Huko huko unachuma mchele, wewe ndio kwenye mashamba ya mchele, umeingia ndani ya maji mpaka amekufika kiunoni, uko kwenye mchele na bado uko Voi. Ukiamka kuna zizima mwili wote baridi, kumbe ulikuwa unaota. Nataka nikwambie vitu kama hivyo haviondoki kwa kukanse, vinaondoka kwa offering. Lazima uchukue offering, ujitenganishe na madhabahu. Ile roho mahali imefungwa, ile roho ambayo inakutaa iachiliwe nje kwako, uanze kuishi maisha yako wewe kama wewe. Ambia mtu kuna maisha unaishi pengine hata si yako. Unaishi maisha ya neighbor. Leo Mungu akuondoe kwenye maisha ya jirani. Nasema Mungu akuondoe kwenye maisha ya jirani, ukaishi maisha yako. Yeah! Kuna watu wanaweza wakakuathiri. Wewe unakaaga hata biashara unafanya pengine hata si yako, ni kuiga tu unafanya. Hata wewe mwenyewe unajua hii biashara mimi nimefungua inibariki, ni kunitesa inanitesa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unafungua biashara inakutesa. Unajua inakutesa kwa nini? Unaenda unachukua mtaji wa shilingi 20,000, lakini ukija mwisho wa day ukipiga mahesabu umepata 15, 5 imepotea na unataka kurudi tena Taveta ukachukua mtaji mwingine. Ukifika kule unakuwa mtumwa, una bageni, una bageni, una bageni, una bageni. Ai, nipunguzie jamaa, hata ukipunguzia ukija bado, kama ulinunua kwa 15, ni hiyo hiyo 15 yako, pengine na shilingi 50 tu ndio imeongezeka kunywa chai basi. Bwana Yesu asifiwe. Yako maisha lazima ukatae, yako maisha lazima ukapokee mbinu ya kutoka, ya kutoka, ya kutoka. Sogeza chini. Hey, iko maisha, iko maisha hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yako maisha lazima ukaanze kutoka katika jina la Yesu. Hiyo ni ndoto ya ngapi? Ndoto twende ya mwisho tu, alafu maana ningetaka nimalize ya tatu. Ndoto ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Naongea ndoto ya mwisho, hizo zingine tutaziongea. Haleluya. Ndoto ya ngapi sasa? Ya nne. Twende ya nne. Ukiota ndoto uko shuleni ya primary, hiyo ni kuonesha ni kuregeshwa nyuma, unaregeshwaga nyuma kimaisha. Wewe ni mama, ushaolewa, uko na watoto 3, 4, 5, lakini tena unaota ndio sasa uko standard 3. Bwana Yesu asifiwe. Ndio umevaa nguo zako za primary, ndio unacheza PE cha kuruka na kamba. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Haleluya. Hiyo ni ndoto inakuregesha. Kama ni ndugu sasa umevaa togi, unataka kufunga bao, alafu unapigwa naamka, nilikuwa shuleni. Hizo ni ndoto zinakuregesha nyuma. Ndio kesho utaota tena. Ukiona ndoto inajirudia rudia, ndoto inajirudia rudia, hiyo hujaiua. Wajua kuna watu wanaotaka ndoto wanarudia rudia tangu akiwa hajaolewa anaota hiyo ndoto, ameolewa anaota mpaka anaitwa mama, anaota mpaka anaitwa shosho, bado hiyo ndoto hawana nyota. Kuna ndoto zinakatalia.
Kama unapigwa na mawe na mob justice, yani daily, wewe ndoto yako ukifika una Jina la Bwana libarikiwe. Hizo ni ndoto za hatari. Unaota huko shuleni. Maana ya kuota huko shuleni ni ndoto ya kufanya una mark time mahali pamoja. Kama ni biashara haikui, kama ni ndoa haina furaha, kama ni kazi haikubariki, yaani unaenda tu, hata kama ni mshahara unakutana nao ni ule tu mshahara uliopimwa na shida zako, tena unakuacha bado na stress. Bwana asifiwe. Ndoto ya kuwa shule ni mark time. Soma Kumbukumbu la Torati mlango wa 2. Tumalizie hiyo, tuachane nayo. Kumbukumbu la Torati mlango wa 2, start 1 2 3. Jamani, wale mmechelewa, nimefundisha ndoto. Sasa hii ndoto ya 4.
Amen.
Mungu wa mbinguni, Mungu naweza kweli.
Amen.
Hizi ndoto nilikuwa nimeahidi watu jana nitafundisha kwa sababu nimekutana na watu kadhaa. Oh, pastor, ndoto niliota, ndoto, ndoto, ndoto. Start 1 2 3.
Amen.
Ndipo.
Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu kama alivyoniambia Bwana. Tukawa kuizunguka milima ya Seiri.
Hebu soma, anza tena.
Tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi.
Siku nyingi. Endelea.
Bwana akanena akaniambia.
Bwana akanena akaniambia.
Mlivyouzunguka mlima huu vyatosha. Geukeni upande wa kaskazini. Nawe waagize watu uwaambie, mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa watu. Uwaambie mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wana wa Esau waketio Seiri, nao watawaogopa. Basi 4.
Mstari gani? Nimesema mpaka 3. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu yatosha, geukeni upande wa kaskazini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndipo hiyo mbili moja. Ndipo
Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu.
Endelea.
Kama alivyoniambia Bwana. Tukawa kuizunguka milima ya Seiri.
Sasa hao watu, ngoja. Hawa ni watu walikuwa na promise ya God katika maisha yao. Walikuwa na ahadi. Mungu amewaahidi. Lakini the problem ni kwamba hawakuyafikia malengo ya Mungu katika maisha yao. Walifika mahali wakawa wanazunguka zunguka katika milima ya Seiri. Wakawa ni watu wana maktari. Wakawa ni watu ambao hawana tena kuongezeka kimaarifa. Mahali wamesimama ni ndee, ni kama maji yaliyosimama mahali pamoja. Wakakaa pale mia ama yale maisha Mungu anataka uishi, shetani anayabadilisha. Nimekwambia ndoto ni mlango katika maisha ya mtu ya kiroho. Na mlango huu unaweza tumiwa na roho wa Mungu, pia unaweza tumiwa na roho ya shetani. Mungu anaweza kukuotesha mambo kwa ajili yake. Hiyo tutakuja kuongea sasa kuhusu ndoto za kimungu. Lakini leo naongea zile vitu ambazo zimeathiri watu. Ndoto ya shule, ndoto ya kufukuzwa na nyoka, ndoto nyingine ni nini? Nyinyi wanafunzi, hebu tuanze ya kwanza. Ya kwanza ilikuwa nini? Mimi sisikii, si moja mtu atuambie ni moja moja. Ya kwanza ilikuwa ya kufukuzwa na nyoka. Ya kwanza, ya pili kuingizwa ndani ya shimo. Ya tatu huyu kutoka kwenye kijiji. Ya nne ya kuwa shuleni. Jina la Bwana libarikiwe.
Nitaongea zaidi ya ndoto 15. Kama utakuwa mwanafunzi mzuri utakuwa unazipata. Ndio hii mambo ya kwenda kutafuta watu wa kutafsiria ndoto na kuja kunisumbuaga, "Pastor, jana niliota." Tuache wewe, ukishafundishwa utatafsiri zako mwenyewe. Maana ndoto ni hatari, usiwe unaenda kutafsiriwa na mtu asiyejua maana ndoto. Anaweza akakuchimbia kaburi kabisa. Na kuna ndoto zingine ukiota juu ya mtu, jamani, wacha kujifanya wewe ni nabii mpaka ukamwambie. Kaa nayo, Bwana amekufunulia kumwombea. Sio unaanza, "Dada, Bwana asifiwe. Hakika jana nimemlilia Bwana, kwa nini? Si niliota umekufa nikitoka kuzika." Sasa Yesu ushindwe katika jina la Yesu mara 100. Shindwa mfululizo mfululizo. Kuna ndoto zingine si za kwenda kuambia mtu. Niliota umepata accident dada. Shindwe. Kuna ndoto zingine si kwamba ni accident, lakini Mungu anakupatia hitaji, mbebe fulani kwa maombi. Sasa baada ya kubeba wewe unaanza kujifanya wewe ni nabii. Nilionyeshwa kwa ndoto. Sasa wewe, Bwana Yesu asifiwe. Mungu, ukiona Mungu anakupatia neema kama hiyo, kuna kitu fulani Mungu ameweka ndani yako. Sasa unahitaji hekima za kimungu. Sio kupayuka payuka, nilionyeshwa kwa ndoto, nilionyeshwa hana nguo, yuko uchi kabisa, nilionyeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Hizo hazikusaidii. Ukiona Mungu anakuonyesha ndoto kuhusu watu, ujue Mungu anataka kufanya uwe mwombezi. Na ukiwa mwombezi, mwombezi atakani mtu apanganga panganga nyingi ili aonekane yeye ndo anaona. Unajua kuna watu wanapenda kujitangaza wanaona, ndio watu waweze kumwendea. Dada, kijana, nitakuombea dada. Wewe kama unaona, tutajua tu unaona. Na Mungu mwenyewe atakusaidia. Kuna yale ambayo unastahili kusema. Kuna yale unastahili kusema na kuna yale si ya kusema. Hata mimi Pastor Wayne, kuna ndoto unaziotaga si za kusema. Ukiniona nimeisema ni ile ndoto itainua kanisa, itainua maisha ya mtu. Tuko pamoja? Kuna ndoto ukiona unasema ni kuinua maisha, si kuponda maisha. Hatuko hapa kuyaharibu, maana maneno yako iko na power. Ukipanda mbegu ya ubaya ndani ya mtu itamea na utaathiri maneno ya mtu yule. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu pia wiki hii leo jana nilifundisha sikuwapatia bahasha za kupanda sadaka. Kuna watu wengine wanaotaka ndoto, ukiota tena unashuhudia kabisa, mimi nikiota mtu amekufa amekufa, na unafikiri ni roho ya Mungu. Huyu si roho ya Mungu, huyo ni roho ya kiganga hiyo. Sema roho ya uganga itoke kwa jina la Yesu. Yatakana wote mtu amepandishwa cheo na apandishwe cheo. Hivyo ni vitu lazima tuvifute katika jina la Yesu, na vinafutwa na ufalme. Tuko pamoja? Ile tumesoma hii kweli? Tumesoma hiyo kwa ngumu. Acha tuachie hapo kwa leo. Bwana asifiwe. Hebu